That the boy has died at the police station. It's quite unfortunate because the offense that they were informing me that the boy was being investigated for related to alleged media publication on Twitter.
Kiukweli uchungu wa mwana aujuae mzazi. Kisa cha Albert Ojwang ambaye alifariki akiwa kwenye Central Police Station baada ya kukamatwa kwa kupiga chapisho kwenye mtandao ule wa X chaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media ili tujue mengi zaidi nini haswa kilielekea hadi Ojwang Albert kufariki. Polisi wameendelea kuchunguza kifo cha Albert Ojwang, mwalimu na mshawishi wa mitandao ya kijamii ambaye alifariki akiwa kizuizini siku chache baada ya kukamatwa katika mji wa Migori mnamo Jumamosi Juni tarehe 7 kwa kufanya chapisho kwenye mtandao wa X. Ojwang ambaye alikuwa amesafiri hadi kaunti ya Migori kutoka Voi kutembelea familia yake alidaiwa kukamatwa na maafisa wanaohusishwa na kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kutokana na mamlaka iliyokitaja kama chapisho la kudhalilisha kwenye mtandao wa kijamii. Alisafirishwa hadi Nairobi na kuzuiliwa katika kituo kikuu cha polisi cha Nairobi. Mkuu wa polisi wa Central Stephen Okal alisema Ojwang alifariki kwa kujitoa uhai baada ya kujijeruhi akiwa peke yake kwenye seli. Ojwang alipata majeraha mabaya kichwani yanayoaminika kuwa alijiumiza mwenyewe na alipelekwa hospitalini, lakini alitangazwa kuwa amefariki.
Kula wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza, kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyu bwana Segei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Maweni.
Kulingana na duru za kuaminika kutoka kwa marafiki wa karibu wa Albert Ojwang, kutokana na taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao ule wa kijamii na Duncan Ndung'u, alisema close friends of Albert Ojwang report his arrest on Saturday in connection with his ex, formerly Twitter, posts connection concerning Deputy Inspector General DIG, namzungumzia Eliud Langat. He was reportedly taken to Central Police Station, but his detention was not recorded in OB occurrence book, suggesting irregularities. By Sunday morning, Ojwang was dead. Police state he injured himself while in custody. Kwa hiyo ni kana kwamba alichapisha mambo fulani kuhusiana na Eliud Langat ambaye ni Deputy Inspector General. Hata hivyo, mtazamaji wangu, the Office of the Inspector General ama National Police Service imeweza kureply kulingana na story hiyo ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ikisema kwamba clarification on the death of Albert Omondi Ojwang. The National Police Service has noted reports circulating on social media regarding on the death of the suspect allegedly in custody at Central Police in Nairobi. NPS confirms that Albert Omondi Ojwang was lawfully arrested by DCI detectives for false publication and placed in custody. While in custody, the suspect sustained head injuries after hitting his head against the cell wall. Police officers on duty promptly noticed the injuries and rushed him to Mbagathi Hospital where he was pronounced dead on arrival. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo ilitoka kutoka kwa NPS. Alafu Wakenya wamekasirishwa vibaya sana wakisema kwamba Eliud Langat lazima achukuliwe hatua za kisheria. Mbona wamuue kijana wa mzee ambaye yeye ndiye alikuwa ameenda chuo kikuu akafuzu na akawa mwalimu? Wakenya mbalimbali wametoa maoni yao wakisema kwamba the fact is the police officers lied about how Albert Ojwang died, claiming he injured himself in custody and died on his way to Mbagathi Hospital. Eyewitnesses who have seen his body at the morgue say he was clearly beaten with blunt force injuries and defensive wounds. The disturbing condition of his body tells the story of brutality that contradicts the statements. Mwingine mwisho ni Lynn Ngugi, YouTuber maarufu humu nchini, ambaye alisema hivi: Dear Kenyans, say his name. What exactly happened to Albert Ojwang? This popular ex-influencer was picked by DCI in the Migori on Saturday, transported to Nairobi and booked at Central Police Station. By Saturday morning, he was dead. Police claim he injured himself. Kwa hiyo mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media.